Naam, moja kwa moja basi kwa kidocho tu pale katika pita pita za kwangu. Mambo vipi mpendwa msikilizaji? Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Niruhusu basi nianzie eneo la Kericho, kule Kericho ambapo basi kuna jamaa mmoja alijipata kona mbaya alipofumaniwa akijaribu kukwepa na faili iliyo na majina wazazi wa shule ya hapa akipanga kuyatumia kwa laghai. Duru zasema kwamba jamaa huyo alifika shule hiyo kwa pikipiki kisha akadai alikuwa akimsubiri buda mmoja amalize mkutano shuleni humo ili aende naye nyumbani. Hata hivyo, mlinzi wa shule hiyo alipoenda chooni, jamaa alichukua faili iliyokuwa na majina na nambari za simu za wazazi na kujaribu kuhepa, lakini akakamatwa kabla ya kutoweka. Yani jamaa anaenda, unaona pale wakati mnapofika kwenye lango la shule huwa mnaandika majina, mnaandika namba ya simu, we ni mzazi wa nani labda na kadhalika. Kwa hivyo unapoandika pale, kwa hivyo jamaa akakuja pale na bodaboda akajifanya, kumbe nia yake ni kuchukua majina alafu anaenda na awatumia SMS ndio aweze kuwapora. Unapotumia SMS ukiambiwa na mtu, oh, niko huyu mtoto wako hivi na hivi, please kabla uchukue hatua nyingine yote, angalia ukweli kwanza. Kama una namba ya mwalimu wake na kadhalika, piga simu confirm, la sivyo utagongwa. Kwa hivyo jamaa huyo alijipata pabaya, ni eneo la Bureti kule Kericho, angalau kabla aweze kutoweka na majina hayo. Mtu hufika mahali anajiuliza, walijuaje mtoto wangu? Walijuaje namba yangu? Walinijuaje? Kumbe walijuaje shule anakoenda? Kumbe nawe ni watu tu wakora tu, majangili ambao wanataka kuibia. Kwa hivyo kuwa makini sana. Naam, kando na hayo pia nikatoka kule nikasema haya, nikavuka mpaka eneo la Machanga. Machanga iko kule Embu. Kule Embu yasemekana kwamba kuna mzozo ulizuka katika boma moja hapa, jamaa alipokabiliwa vikali na mkewe kwa kutafuna mayai ya kuku wake. Mama alianza kulalamika mayai yalipoanza kupungua, na mzee akasingizia kwamba yalikuwa yakiliwa na mbwa. Na baadaye mama alifanya uchunguzi na akamfumania mumewe akiyatafuna mayai aliyokuwa amechemsha. Alimzomea vikali. Yaani wewe unadanganyaje? Unajua nafikiria hivi, mama pia hata kwa kufanya uchunguzi wake alichukua muda mrefu. Angechukua tu kama ni mbwa anakula haya mayai na ni mbichi, maana mbwa hajui kupika, anakula mayai mbichi. Basi mama angechukua mayai apatie mbwa, aweke hapo mayai mbichi tu, achukue apatie mbwa aone kama mbwa atakula, ndio ajue ni nani. Kwa hivyo lakini nao unadanganyaje? Mzee nawe chapa kazi, nunua mayai. Sasa mayai yenye kuku itabidi waangue vifaranga ndio unakula unamaliza. Really? Anyway, ndio hapo basi alifanyika kule Embu, mama akampata red handed. Akiwa ni wewe utadu, wewe ndio mzee utafanya. Naam, nikatoka kule basi nikaenda mpaka Rabai. Rabai kwa eneo la Kaloleni, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa alilazimika kufunga biashara yake baada ya mkahawa wake, ilikuwa ni bana hoteli, kupata hasara mwanasiasa alipokataa kulipa bidhaa ambazo aliitisha pale, chakula pamoja na pombe ambayo aliagizia wafuasi wake. Inasemekana kwamba mwanasiasa huyo alifika katika eneo hilo akiwa na wafuasi wake wakitaka kujipa raha, lakini basi baadaye akaitisha kwa sana na akakosa kulipa. Yaani kawa basi hawezi lipa. Unajua kuna wanasiasa ambao hawakutakii mema vipi? Naam, nikimalizia katika eneo la Moi's Bridge Kitale, yasemekana kwamba kuna mmoja hapa, jamaa mmoja wa hapa amelilia mdosi wake amuongezee mshahara akidai bei ya unga inamtesa. Jamaa anasema bei ya unga inanitesa boss, kwa hivyo fanya hivi, niongezee salo angalau tu, kwa sababu bei ya unga inamtesa. Na jamaa huyo alidai kuwa gharama ya maisha imepanda na kumfanya ashindwe kulisha familia yake ya watoto 6. Inasemekana kwamba basi alimwendea mdosi wake na bajeti mkononi akitaka aongezewe mshahara ili kukimu mahitaji yake. Bei ya kilo 2 ya mahindi akasema shilingi 200. Ukiongeza hela za mboga, haya ndio hapo. Ukiongeza sasa, unapoenda kubageni unataka uongezewe salary, unaenda na bajeti yako ama unaenda tu kujitetea, kupiga debe? Sijui. Tafakari zaidi. Na katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako.
Ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo, na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.